Chama cha Mapinduzi kata hii ya Iyela, lakini pia Mheshimiwa Diwani, viongozi wote wa chama mlioko hapa na viongozi wa serikali na wananchi wenzangu wa Iyela. Nimefurahi kupita huku siku ya leo. Tumekuja kwa ajili ya ratiba nyingi nyingi hapa Iyela, lakini tumeanza na hii ya kutazama barabara. Nafurahi kwamba Chama cha Mapinduzi kilitoa ahadi 2020. Mimi na Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Rais wote tumechaguliwa kupitia ilani ile. Sasa ilani ile tuliahidi mambo mengi, ila jamani, wana Iyela, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeshika kasi. Ninyi ni mashahidi. Kata yetu hii ya Iyela 2020 tuliahidi kituo cha afya. Kimejengwa hakijajengwa? Kimejengwa. Kinafanya kazi hakifanyi kazi? Sasa pale Mheshimiwa Rais alishatuletea milioni 500, kituo kimekamilika, watumishi wako pale, na zile changamoto ndogo ndogo za watumishi wachache za kifaa hiki hakipo vinaendelea kufanyiwa kazi. Lakini hoja ni kwamba wana Iyela sasa tunapata huduma ya afya ndani ya kata yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa jambo la miundombinu na lenyewe hivyo hivyo, ilikuwa kwamba huko Iyela vumbi kila mahali. Sasa angalau tumeanza kuona lami, tumepata sehemu ya kupigia picha, eti ndugu zangu. Angalau kama unaenda saluni basi unachagua pa kwenda. Kama umevaa zako suti unasema basi nitaenda saluni ile ambayo iko upande wenye lami ili nisichafuke mapema, si ndio jamani? Na kina mama vivyo. Lakini ni mshukuru sana pia mbele yenu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya, na hapa ni Iyela, lakini mambo haya tunayoyazungumza yanafanyika na maeneo mengine. Na huu mradi kama alivyosema Mheshimiwa Diwani na alivyosema pia kiongozi wetu kutoka TARURA, meneja wa TARURA wa wilaya, ni kwamba miradi hii iko nje ya zile kilomita 23 tunazoziimba kila siku. Kwa na zenyewe zitakuja na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, lakini lazima ushukuru kwa hapa padogo ili uombe tena, si ndio jamani? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, madamu mmeanza kuona na kuona ndio kuamini. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri zaidi yanakuja, na tusiwe na wasiwasi juu ya hilo. Lakini pia nimshukuru sasa meneja wetu wa TARURA wa wilaya, anafanya kazi nzuri, anafuatilia sana miradi hii. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefurahi, na sio kwa sababu nimekukuta hapa, hata sehemu nyingine usipokuwepo na kusifia hivyo hivyo, mambo anafanya kazi nzuri. Baadhi yenu hapa mmeshapita kuelekea Tembela na Mwasanga kipindi cha hivi karibuni, mmeshapita au hamjapita? Sasa kwenye lile daraja kule, lile lilichukuliwa mwaka 2019 likaua watu watano. Sasa hivi daraja lile limeshapanda juu, mimi mwenyewe pale mpaka tuwe watatu ndio tulifikie lile daraja. Kwa hiyo mambo mazuri yanafanyika, na hapa nimesema tunazungumza habari za Iyela, lakini niwape mifano ili mjue kwamba ni kweli na huko kwingine Samia amefika. Sasa kule lile daraja kwa sababu pale ni parefu sana, limegharimu bilioni 1.4, fedha nyingi sana, lakini ili sisi wanambeya tuwe salama na watumiaji wote wa lile daraja. Kwa hiyo nimeona nitaje tu huo mfano. Kwa hiyo wana Iyela, mambo mazuri yanayofanyika hapa yanafanyika na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa hapa kwa kweli hamna mtu anayempelekea salamu isipokuwa nitampelekea mimi mwenyewe kwamba nimeenda kukagua na nimeona mambo mazuri, lakini waandishi wa habari niwashukuru kwa sababu na yeye atasikia kupitia ninyi. Mtu mwingine ambaye ningependa kumshukuru ni mkandarasi ambaye anatengeneza barabara hii. Ninyi ni mashahidi kwa sababu amesema hapa meneja wa TARURA kwamba pamoja na kwamba anakaribia sasa kumaliza hii barabara kwa maana ya kilomita hii moja na yuko kwenye hatua za mwisho, lakini mpaka sasa anatumia fedha zake, jambo ambalo ni la kizalendo sana. Kwa mimi namshukuru sana na ninampongeza sana.
Mheshimiwa Mbunge na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye mradi wetu wa barabara ambao unatekelezwa kwa kupitia fedha za mfuko wa jimbo ambazo ni za mwaka huu wa fedha mwaka 22/23. Mradi huu umeanza tarehe 4 mwezi wa 8 2022 na unategemea kukamilika tarehe 4 mwezi wa 4 2023. Mpaka sasa mradi umefikia 70% na kama kazi jinsi ilivyokuwa tumepita tumekagua, Mmeona kazi jinsi zilizofanyika mpaka sasa hivi, lakini Mheshimiwa mbunge, mpaka sasa hatujapokea fedha kiasi chochote cha kuweza kumlipa mkandarasi mpaka hapa alipofikia, na kazi zilizofanyika mpaka sasa ni tumefanya kazi ya kuondoa udongo ambao usiofaa, tukaja tukaweka udongo ambao unaofaa ambao kitaalamu tunaita G7. Baada ya hapo tukaweka tabaka la kwanza la changarawe ambao tunaliita G15 lenye unene wa milimita 150. Tukaja tena tukaweka mchanganyiko wa changarawe na saruji. Hilo tabaka lina unene wa milimita 200. Tukaja pia tukaweka CRR ambao ndio msagiko wa mawe ambao pia tunauona kwenye sehemu ambayo bado hatujaweka tabaka la kwanza la kokoto la lami.
Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, kwanza nikukaribishe sana ndani ya kata yetu hii ya Iyela. Karibu sana. Lakini pili, nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kata ya Iyela. Sisi wananchi wa kata ya Iyela tunakushukuru sana sana na tunakupongeza katika jitihada zako zote za majukumu yako, hususani kwenye maendeleo yanayohusu kata yetu ya Iyela. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia wananchi wamefarijika, wameona ni namna gani unafanya kwa vitendo. Hizi milioni 485 alizosema injinia zinatoka kwako, na maana ni hela zako wewe za mfuko wa jimbo, ongeza kupeleka kwenye eneo lingine. Na hapa tu injinia mheshimiwa hajasema, hizi hela zilikuwa ziwe ni milioni 700 na zilikuwa nataka zigawanyishwe kati ya Iyela na Isyesye, lakini kaonekana milioni 500 zilizopatikana kwa umuhimu wa wanaiyela kupitia wewe unavyotuthamini tumepata kipaumbele hicho, tunakushukuru sana. Kwa hiyo hela zote zimekuja huku. Kwa hiyo wanaiyela hawa wanafarijika sana, na kama tungetoka kule kufika mpaka hapa mheshimiwa, sasa tungekuwa tunaanza kukupukuta vumbi, lakini sasa hivi vumbi hakuna. Tunakushukuru sana, lakini viongozi wa chama wapo ambao ndio wenyewe wanaisimamia ilani, basi kwa ruhusa yako ni
Hii kukupongeza Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo letu la Mbeya mjini kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa ajili ya kupanga ratiba kuingia katika kata hii ya Iyela. Tunakukaribisha sana. Lakini pili ni kushukuru namna unavyosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umekuwa ni mfano mzuri ambao unawafundisha hata walio chini yako. Hapa unaye Mheshimiwa diwani. Kila wakati tukisema neno huwa ni mwepesi kukimbia, nafikiri wakati mwingine kukufuata hata mahala ulipo, ile kazi ambayo wananchi wanahitaji iweze kutekelezwa kwa wakati. Na hatuwezi kushukuru tu kwa barabara, ni mengi sana umeyafanya ndani ya kata hii. Kata hii ilikuwa na giza totoro, lakini ukiangalia kwa sasa hivi imepata uwepesi, inang'aa na watu wanahamia kwa ujumla. Ni wasiwasi wangu kwamba mwaka ujao unaweza kukuta hata nafasi zinazoonekana ndogo hizi watu wamejaa, wamejenga.